Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako nikijua kwamba umeshatusikia maombi yote tuliyoomba kwamba uanze nasi. Mungu, tunaomba ukapate kuanza nasi na ukapate kumaliza nasi. Ninafunika kila mdada kwa damu ya Yesu Kristo, nikienda kinyume na kila hila ya ibilisi ikapate kushindwa, isiweze kudistract network au chochote ambacho tunaweza kutumia mitambo na kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye yuko hapa, mfalme wa mbinguni, akapate kusikia neno lako na tukapate kujifunza na kulifanyia kazi neno lako. Baba, ninasema asante, bariki kila mmoja, mbariki Rebeka na kila mmoja ambaye anaenda kujoin katika kipindi hiki. Ninasema asante kwa kuwa umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amina. Karibu Rebeka.
Sorry. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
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 Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu tena kuwepo katika uwepo wake. Neno la Mungu linatuambia in his presence there is joy and there is always joy when we meet up for the sake of our Jesus Christ. Amen. Kama mtakumbuka last week tulimalizia first part ya chapter 5, lakini kwa sababu ya hii sikukuu ya Pasaka ambayo ipo inakuja in few weeks, in 3 weeks, tumeona kwamba tujifunze Pasaka kwa sababu wengi wetu tunaweza kuwa tunasherehekea Pasaka lakini yani hatujui what really happened and why it happened.
Amen.
Kwa hiyo tutajaribu kwenda kuangalia hiyo ni verses za leo. Chapter ni ndefu sana, hizo chapter zote tatu ni ndefu sana. Kwa hiyo tutajitahidi, naomba tukae kwenye maudhui ni Pasaka, kwa hiyo zaidi itakuwa inamuhusu Yesu. Tutarudi tena kwenye hizi chapter ambapo tutaenda kidogo kidogo, lakini sasa hivi kwa ajili ni Pasaka, let's say focus on what Christ did for us. Amen. Kwa hiyo wote kama tunafahamu au hatufahamu ya kwamba asili ya Pasaka ni Pasaka tumepewa kwa ajili ya dhambi. Neno la Mungu linatuambia Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Tunakumbuka pale bustanini wakati Adamu alipokosa, baada ya kupewa adhabu zao zote, Mungu akamchinja mnyama. Hatukuambiwa mnyama gani, lakini kwa sababu ya tabia za Mungu tunaweza tukafikiria kwamba ilikuwa ni mwanakondoo ambaye alichinjwa, wa damu yake ikamwagika. Kwa hiyo wakavalishwa vazi ambalo lilikuwa bado lina damu mbichi, ili Mungu asiweze kuwaua, kwa sababu kama tunajua asili ya Mungu, Mungu hana dhambi na achangamani na dhambi, na mahali popote palipo na dhambi, mwenye dhambi akija kwenye mbele ya uso wa Mungu lazima utakufa. Amen. Kwa hiyo ili wasife, Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi na damu ya mnyama ilichinjwa. Kwa hiyo mshahara wa dhambi kama tunavyojua, neno la Mungu linatuambia katika Warumi 6:23, ni mstari ambao wengi tunaufahamu, unasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana. Kwa hiyo tunajua Bwana Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo ili dhambi isipewe adhabu ya mauti, lazima uzima upatikane katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Sasa dawa ya dhambi kama nilivyosema, lazima itibiwe kwa damu. Na tunajua katika kitabu cha Walawi, neno la Mungu linasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu, tukikisoma kitabu cha Agano la Kale ni picha ya mambo yatakayokuwepo Agano Jipya. Tumeona pale bustanini Mungu akamtoa mnyama, ile damu alikuwa anawaashiria wale Adamu na Eva kwamba kwa ajili dhambi zenu nisiweze kuwaadhibu mkapokea mauti, ni lazima pawepo na damu itakayomwagika. Kwa hiyo vile vile wakati Mungu anawapa wana wa Israeli zile sheria, alihakikisha kwamba na hii picha nayo wanadamu wanapewa ya kwamba ili dhambi zisiweze kuadhibiwa kwa mshahara wake ambao ni mauti, ni lazima damu imwagike. Na kitakachomwaga damu, kitakachoondoa dhambi ni damu ya mwana kondoo. Tena Mungu kuna mahali alikuwa anasema kwamba hiyo damu ya mwana kondoo anayepelekwa kule ni lazima asiwe na mawaa, akiwa na maana ni Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza kuondoa dhambi zetu. Kwa hiyo ngoja ni nani hapo kwa ufupi, lakini kiufupi ni kwamba mimi mwenyewe wakati nalipitia hili somo nimeshangaa vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui kuhusu sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka Mungu alikuwa amewapa Wayahudi Na alikuwa amefanya hivyo ili kutuonyesha, kutupa picha, lakini kama unavyojua wanadamu tunachelewa kuelewa kwa haraka. Katika kitabu cha Kutoka tunajua wana wa Israeli wakati wanatoka kule Misri, Mungu akawaambia kwamba wakati mnatoka ni lazima mweke damu katika milango yenu ili iwe ishara, na asiyeweka damu ile ya mnyama nitamwadhibu, mtoto wake wa kwanza atakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa anaitoa hiyo picha. Alafu leo wakati mchana huu wakati najitayarisha, nikawa napata picha halisi ya sisi wote wanadamu. Sisi wote wanadamu ni kama vile neno Mungu linatuambia tumetolewa gizani kupelekwa kwenye nuru yake. Ni kama vile wote tulikuwa Misri. Ukiangalia story ya Yusufu, mtu mmoja Yusufu ndo aliwapeleka wana wa Israeli wote Misri utumwani. Ingawaje tusimchukulie Yusufu alifanya kitu kibaya, Yusufu alifanya kusudi la Mungu. Nataka tu tuchukue hiyo picha kwamba Yusufu kuwapeleka wana wa Israeli kule, wana Israeli wote wakawa utumwani. Na sisi baba yetu Adam alichokifanya kilisababisha wote tuingie kwenye dhambi. Vile vile Yusufu, wana wa Israeli walienda utumwani kwa sababu ya chakula. Adamu alikosa kwa ajili ya chakula, yani dhambi ilikuja kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo there are so many similarities ya what happened and what is happening. Unaweza ukakuta tena wakati wana wa Israeli wanatoka ili waondokane na utumwa lazima damu imwagike, na sisi ili tuondokane na utumwa wa dhambi lazima damu imwagike. Tunaona wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu na sisi tunabatizwa. Wale ni kama walipata ubatizo wakati wanavuka bahari ya Shamu kuielekea ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo na sisi hivi vitu ni vitu ambavyo ni muhimu katika ndani yetu. Kwa hiyo tunaona katika Kutoka mambo ndio yalikuwa haya. Mungu akawaambia kwamba hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo hii ni amri ya milele kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Tunamkuta Yesu naye katika Wakorintho 1 sura ya 5 mstari wa 7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, na maana dhambi yetu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Mahali popote unapoona chachu kwenye Biblia ni dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu ndo akawa Pasaka. Kumbe Mungu wakati anawapa amri ya kwamba mtasherehekea Pasaka, alikuwa anawaambia mtamsherehekea Yesu, nitawapa Yesu. Amen. Kwa ufupi, nani Mungu aliwapa wana wa Israeli sikukuu 7. Sikukuu 4 zimekwisha tendeka na Yesu ndo amezikamilisha. Sikukuu ya pili ambayo walipewa na Mungu kupitia Musa ilikuwa sikukuu ya unleavened bread, mkate usiochachwa. Huu Bwana Mungu anasema katika Walawi hiyo hiyo 23 mstari wa 6, na siku ya 15 wa mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu, mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Haya, tukimwangalia Yesu mwenyewe katika Yohana 6:35 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Unaona ni unleavened bread Jesus, kwa sababu tumesema unleavened ni mkate usio na chachu, chachu ni dhambi. Yesu hakuwa na dhambi, kwa hiyo ni unleavened bread ambayo tumepewa. Sikukuu ya tatu ambayo Wayahudi walipewa ni sikukuu ya malimbuko ya kwanza, au first fruit. Hii inasema, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Swahili Kizungu inasema first fruits. Yesu sasa katika Wakorintho ya kwanza sura ya 15 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa hiyo nayo ni first fruit of those who are dead. Kwa hiyo tunaona tena Yesu huyo huyo anafanyika tena kuwa limbuko letu la kwanza katika hiki kipindi cha Pasaka. Ndio maana anasema kipindi cha Pasaka ni kipindi muhimu sana. Alafu sikukuu ya nne ni ya new grain. Neno la Mungu linasema Walawi 23:16, hata siku ya pili ya hiyo saba ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Hii ndio sadaka yetu ya Pentekoste. Sisi sasa hivi tunasherehekea Pentekoste baada ya hizo siku 50. Neno la Mungu linasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko watu mahali pamoja. Tunajua kitu kilichotokea, sitaendelea kusoma kwa ajili ya muda, lakini tunajua kwamba Pentekoste ni siku ambayo Yesu alikuwa ameahidi mwenyewe kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizi siku nne, hizi sikukuu nne za Wayahudi zimeshatimia, na ni Yesu ndio ambaye amezitimiza. Kwa hiyo na siku hizi tatu za mwanzo zote zilifanyika katika kipindi kimoja, Pasaka ilipoanza. Amen. Kwa sababu hizi sikukuu za tatu za mwanzo ya Pasaka, unleavened bread na first fruits zote zinasherekewa katika within few days apart. Amen.
Sasa tunakuja kukuta kwamba kulikuwa kuna sikukuu ambazo zimebakia ambazo tunazisubiri mimi na wewe, ni sikukuu ya matarumbeta ambayo inasimama badala ya Yesu kurudi kwenye unyakuo wake. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu, yani nilivyokuwa nasoma I was so amazed kwamba everything that is was and it is still to come. Amen. Neno la Mungu linatuambia kwamba kuna sikukuu nyingine iliyobakia ni upatanisho, atonement. Hii itakuwa ni kurudi kwa Yesu mara ya pili, ambapo atatupatanisha sasa atapatanisha ulimwengu na Baba. Alafu kuna siku ya mwisho ambayo sikukuu ya mwisho ambayo tutaitumia watu siku zote ambazo zitabaki, inaitwa Tabernacle of Booth, ambayo ni sikukuu ya vibanda, ambayo watu wote wa Mungu tutakaa na Mungu milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa sababu kubwa ya Pasaka tunaweza tukaipata katika Timotheo wa pili sura 5 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa mkombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa hiyo tunaona sababu kubwa ni upatanishi. Na nilivyokuwa na tafakari hii leo nikagundua kwamba hata zile nani tulizozisoma, Beatitudes tulizosoma few weeks ago, ukiziangalia Yesu amezitimiza zote. Ukiangalia ya kwanza, heri wenye roho safi. Sorry, ile ya kwanza inasema heri walio maskini. Tulisema ni unyenyekevu, Bwana Yesu ni mnyenyekevu. Ukija ya pili, Bwana Yesu siwezi kuzitaja zote kwa kukumbuka, lakini kuna upatanishi, Bwana Yesu anatupatanisha na Mungu. Wenye rehema, Bwana Yesu katuonea rehema. Kwa hiyo mimi nilichopata kitu kikubwa sana ni kwamba there is nothing Jesus has said to us which he has not done. Na alivyovifanya hivi vitu sio kwamba alikuwa katika mwili wa kimungu, alikuwa katika mwili wa mwanadamu kama wako na mimi. Alisikia maumivu kama yako na mimi. Alikata tamaa kama mimi na wewe. Alifanya hivi, tutaangalia huko mbele, nisi preempt the subject. But what I'm trying to say ni kwamba tunayaweza yote kwake Yesu anayetutia nguvu. Somo la leo nimeligawa katika sehemu nne. Ya kwanza, mpango wa kumuua Yesu, ambayo tutaangalia Mathayo 26:1-5, hiyo ni fupi. Then Yesu atapakwa mafuta, Mathayo 26:6-13. Then tutaangalia chakula cha mwisho na kisha tutaangalia Yesu akiwa Getsemani. Amen. Nitaanza na kipindi nani ya mwanzo, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Kabla sijaendelea, ni kukupa tu briefly ni kwamba katika tulisoma kuzaliwa kwa Yesu na tukaangalia vitabu tukaangalia Matthew ameandika about it, Mark ameandika about it, na Luka ameandika kuhusu hiyo, lakini Yohana alikuwa hajaandika kuzaliwa kwa Yesu. Lakini the only event ambayo imeandikwa na wote na nearly almost everything vinafanana except for labda depth, nani amechukulia mkazo sehemu gani, ndio vinatofautiana. Kifo cha Yesu ndio kimeandikwa na vitabu na Injili zote nne, na haina utata, yani matukio yaliyokuwepo yapo kwa wote. Kwa hiyo tunapoenda kusoma hii tuangalie na kumshukuru Mungu kwamba tuna mashahidi wanne ambao wameandika the same story. Kwa hapa tunamuona Matthew anaandika kuhusu jinsi ilivyoanza, lakini Yohana alitueleza vizuri. Yohana yeye ametuelezea kilichowachochea wale kumuua Yesu ni pale Lazaro alipofufuka, haikuwapendeza. Amen. Kwa hiyo nakaribisha michango yenu, naomba tuwe straight to the point kwa sababu leo somo ni refu kidogo. Amen. Karibuni.
Amina mwalimu. Kwa hiyo hatusomi hii Mathayo.
Nimesoma 1 mpaka 5.
Okay.
Ukusikia moderator?
Nilikuwa nimekimbia kidogo chooni.
Okay. Nimeshaisoma 1 mpaka 5. Nakaribisha michango yenu please. Okay, because ya muda nitaenda. Mpango wa kumuua Yesu kama nilivyoambia umeandikwa katika Yohana, kitabu cha Yohana 11. Nitasoma mstari wa 47 na 48. Inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya Baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Kwa hiyo tunaona kama nilivyosema, mpango kamili, yani mpango kamili, kichocheo ilikuwa kufufuka kwa Lazaro, watu wakaanza kumwamini sana Yesu. Hawa kina Kayafa wakafikiri sasa hawa watu wote wanamwamini Yesu, ina maana sisi tutakuja kutolewa katika vyeo vyetu. Lakini vile vile ukiangalia huyu Kayafa, Yohana amemwelezea vizuri. Huyu Kayafa baadaye katika mistari ya mbele mpaka 53, naomba kama utaweza kwenda kusoma uende ukasome. Kayafa alikuwa ndio the high priest at the time. Kwa high priest alikuwa na mamlaka ya kuprofesai na kitu kinakuwa, akaprofesai akasema, kwa sababu hiyo basi heri mtu mmoja afe ili taifa lipone. Hakujua kwamba alikuwa anatuprofesaia na sisi ili na sisi tupone, kwa sababu kama sio priest yule nani vile labda tusingepona. Tunajua tungepona, lakini what I'm trying to say, neno la Mungu lazima litimie. Amen. Kwa hiyo kikubwa kwamba kwenye mpango wa kumua Yesu ilikuwa ni hofu ya kuondolewa katika nafasi zao, kwa sababu watu wengi walianza kumwamini Yesu. Hofu hii ukiangalia bado inasumbua watu wengi sana. Hata mimi na wewe tunaweza kuwa tunasumbuliwa na Yesu na kumkubali Yesu fully. Najua wote tumeokoka, wengi tumeokoka, kama hayupo aliyeokoka tunakukaribisha katika wokovu. Lakini hata sisi tuliookoka mara nyingine tunakuwa we are not fully accepting Jesus, kwa sababu Yesu anapokuja lazima apindue mambo katika maisha yetu. Lazima abadilishe mawazo yetu, lazima abadilishe jinsi ambavyo tunaishi, abadilishe vitu ambavyo tunaviona muhimu, tukavifanye muhimu. Kwa hiyo kama hawa vile vile kulikuwa na vitu wamevishikilia, vile vyeo vyao, ile heshima waliokuwa wanaipata kama Mafarisayo, vilikuwa ni vitu vyao muhimu sana kuvihold na kutokumwachia Yesu, hata kama anaongea kweli, hawataki waisikie, wameziba masikio kama hivi kusema kwamba I don't want to hear, kwa sababu nikisikiliza nikamuelewa nikamkubali, itabidi mimi nitoke katika hiki cheo kwa sababu yeye ndiye anastahili. Amen. Kwa hiyo nafananisha vile vile na sisi katika maisha yetu, na hili ni swali ambalo naomba twende tukajiulize. Je, tumemruhusu Yesu kwa kiasi gani katika maisha yetu? Je, tunamzuia Yesu kiasi gani katika maisha yetu ili aweze kubadilisha vile vitu ambavyo tunaviona muhimu? Pengine tunaweza tukaona kazi yangu muhimu, badala ya kulisoma neno la Mungu nina kazi nyingi. Unaweza ukaona watoto wako muhimu au mume wako muhimu. Kile ambacho mtu anaweza kukifanya ni muhimu katika maisha yake. Naomba neno la leo kama hivi ambavyo tumekumbushwa, tukajiangalie, tuangalie ni vitu gani ambavyo tunaviona kwamba nikikiacha hiki nitakuwa inabidi Yesu achukue nafasi yake, na mimi sitaki Yesu achukue nafasi yake. Au unaogopa kwamba nikimwachia Yesu achukue nafasi yake, ina maana nitaacha kufaidika na hiki, kwa sababu hao walikuwa wanapata faida na vyeo vyao. Nitaacha kufaidika labda na entertainment, nitaacha kufaidika na kufanya maendeleo, sababu labda nitaacha kupokea hongo, nitaacha kuiba kazini, nitaacha kutembea na marafiki zangu niliowazoea, whatever the case. Mungu atusaidie. Amen. Tunaingia sehemu.
Bwana asifiwe. Samahani kidogo. Dada Rebeka, mtanisamehe kwa niko kazini, nitakuwa na dakika pale ninapopata chance kidogo. Umeona? Katika huo mstari kuna kitu kingine mimi nimejifunza, yani nimeichukulia kwamba tunajua kwamba hilo lilikuwa ni kusudio la Mungu na alishalitabiri, alishaliongelea sana, lazima litimie. Lakini vile vile kwa vile naamini Biblia ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Yaani sio kwa Yesu peke yake, hata sisi wenyewe tunayapitia yote. Kila unayemsoma lazima mwanadamu mmoja anayapitia leo, aliyapitia jana, kuna wengine watayapitia wakati unaokuja. Sasa katika hili, katika hiyo unaona kabisa ilikuwa yani kisa kikubwa hapa ilikuwa ni vita ya atma. Umeona atma ya Yesu ndio ambayo ilikuwa ndio mipango yote ya kufanya nini, inataka kumuua. Kwa hiyo sisi tujiangalie kwamba tunapokuwa katika sehemu zozote, zinaweza kuwa katika uinjilisti, uweze ukawa kama ukawa mchungaji, ukawa chochote kile, lazima kuna vitu vitatokea kwa ajili ya hatima yako wewe, yani kuua ile hatima, kwa sababu tunajua kabisa kisa cha kumuua Yesu ni kumaliza ule, kama ulivyosema mwanzo wewe, yani ufalme alionao na zile nguvu alizonao. Ona sisi tukajifunze, utapokuwa unapitia mambo mengi, lakini ujue kwamba una vita ya hatima, kama kwenye Injili, sehemu yako ya kazi, sehemu yoyote ile. Ndio hiyo tu nitakujalizia hapo. Siko mbali sana na wewe.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie.
Asante sana.
It's very true. Thank you very much. Amen. Thank you. So tunaenda kusoma Matthew 6:13. Hapa tunaongelea Yesu jinsi ambavyo alipakwa mafuta. Neno la Mungu linasema, naye Yesu alipokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi. Wanafunzi wote walipoona wakachukiwa, wakasema, ni kwa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen. Kabla sijaendelea, vitu viwili nataka hapa tuviangalie, tujifunze from Matthew hakuandika kwa undani, lakini Yohana aliandika kwa undani kwamba aliyezungumza kwamba hii marhamu inachezewa ni Yuda na sio wanafunzi wote. Na vile vile Yuda alisema hivyo, neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Yohana, sio kwamba aliajali yale mafuta, lakini alikuwa anafikiria, yeye alikuwa ni mwizi, alikuwa anaiba sadaka za Yesu. Kwa hiyo alikuwa anawaza ni hii hela. Alafu Yohana ameelezea kwamba thamani ya yale mafuta ilikuwa ni mshahara wa mwaka mzima wa mtu. Na inavyosemekana huyu mwanamke Mary alikuwa, yani kwa taratibu za wakati huo, wanawake wengi walikuwa wanasave hela zao ili kuweka hela kwa muda mrefu ili waweze kununua mafuta ya thamani. Haya mafuta wanasema ilikuwa inatoka India, yalikuwa ni ya thamani sana. Kwa hiyo walikuwa wananunua, wanayaficha, alafu wanaweka kwenye kibweta. Kibweta kinafunguliwa, ukiweka kwenye kibweta, yani when you open, kama wale ambao tunajua hapa tunasemaga nani piggy bank, ukiifungua that's it, you cannot put it back. Kwa hiyo wanaitumia siku ya harusi yake ili anukie vizuri, ndio siku ya kwanza amekutana na mume wake. Kwa hiyo sasa tunamuona huyu mama ametoa haya mafuta kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata huyu Matthew hajaelezea zaidi, lakini tunajua kwamba ilikuwa ni mafuta ya thamani sana sana sana, mshahara wa mwaka mmoja. Ukisema hapa Uingereza, Manchester, average year salary ni pound 30,000 kwa mwaka. Kwa hiyo you can imagine. Kwa hiyo so pound 27,000, 30 nadhani ni London. Kwa hiyo you can imagine pound ni millions and millions of shillings, yeah? Kwa hiyo ndio kitu alichokitoa, lakini vile vile Yohana anatuelezea alitumia nywele zake kumnani Yesu. Kwa hiyo nakaribisha maoni, michango yenu, sorry, sio maoni, michango. Karibuni.
Karibuni, tuendelee vile vile. Mwenye point yoyote anaweza kunyosha mkono. Karibu dada Kanana.
Asante. Kwa mimi nikiangalia hii point ya Mary, naona jinsi alivyoiweka priority zake kama amemvalue our Lord Jesus Christ kiasi kwamba kila alichokuwa nacho chote amekuja kum anoint the Lord. Pia ni kama alikuwa anaona what was to come, kwa sababu alikuwa anamprepare the Lord for the burial. Sasa hii yote inatokana na relationship ya kati ya Mary na Jesus, kwa sababu alitambua ukuu na what was the purpose of the Lord, ndio maana akafanya what she did. Na at the same time I think it's the Holy Spirit that helped her to do alichokifanya. Kwa hiyo ukweli ukisimama katika Bwana, sasa unaona na Yesu anasema itaandikwa katika kila gospel. Sasa tunaisoma hata sisi sasa hivi. Kwa hiyo it's the relationship that matters and what you wait is more important to you. Asante.
Amen. Asante sana.
Karibu Jeni.
Asante, sitoenda mbali sana dada Kanana. Yaani kwa upande wangu nimeona kwamba kuna kama sababu mbili hivi. Sasa sijajua kama zita make sense, lakini ni nilivyoona mimi. Cha kwanza kabisa ila ni kwamba yaani ni kama ile ni kama sadaka, lakini sadaka ambayo unaiona kwamba huyu mwanamke hakuwa sio tajiri. Umeona, ni kitu ambacho kilikuwa cha thamani kwake, akaamua kwamba ampake yeye Yesu. Umeona? Kwa hiyo na sisi tujifunze katika sehemu mbili. Hata kama kuna mtu ambaye unamjua huyu ni tajiri, Mtanisamehe kabla mimi sitaenda katika upande wa Yesu sana, kwa sababu naamini na mimi napenda sana kuchambua kwa mimi na yani jinsi tunavyoishi nao kwa kutumia maisha ambayo yamepita, kwa sababu ni mafunzo yanatuhusu sisi na njia zetu mpaka siku tutakapokufa. Yaani kwamba hata kama ni mtu tajiri amekuja nyumbani kwako au umefanya wewe umekutana naye, jaribu ukimpa hata hiyo, au hata ungekuwa wewe kwamba huyu ni mtu ana mamilioni, lakini yani kwamba okay, mimi na mamilioni alafu mtu amenivalue mimi kwa 500, is something unagusa ule moyo. Kwa hiyo hata sisi Mungu anapenda tunapomgusa ule moyo wake. Kwa hiyo hata tunapokuwa katika kanisa tuangalie kile kitu ambacho kinamgusa Mungu, sio kwamba kile bakshishi au kile kwamba ya ambacho wewe mwenyewe unaona let me balance. Umeona? Hicho mimi nilichojifunza kwa huyu mama. Barikiwe.
Amen. Amen. Mimi naita ma leftovers. We give God leftovers. Na sio in terms of money peke yake, hata muda. Ni muda gani ambao unampa Mungu? Ni ule uliobakia, zile dakika 5 unavyoenda kulala, au unampa muda wakati muda ambapo katikati ya siku, wakati uko very busy and you want to leave that time for God. Amen. Karibu dada Radhia, nadhani umeonyesha.
Na mimi ninachoona hapo ni kwamba ni value, kwa sababu unasema kwamba yani kitu unachokipenda utakipa muda, yani jinsi unavyomtreat mtu ndio inaonyesha jinsi gani unavyomvalue. Kwa sababu naona huyu Mariamu kwamba ninapo relate na maisha yetu ya kila siku, naona kwamba ni the value that we give God concerning our lives. Ndio Yesu ametuokoa, ametufanyia mambo mengi, lakini do we know that value katika maisha yetu? Tuna acknowledge? Je, tunamuonaje Yesu katika maisha yetu? Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa Mariamu, kutokana na jinsi Mungu alivyomfanyia katika maisha yake, alitoa the best. Na kama ulivyosimulia kwamba yani haya mafuta yalikuwa ni very expensive, yani ndio thamani kubwa ambayo mtu alikuwa nayo. Kwa hivyo huyu aliona kwamba kutokana na Yesu alivyomfanyia kwamba that was the best that she could give to God. Kwa hivyo na mimi najifundisha kwamba katika maisha yetu kwamba we should always give God the best katika maisha yetu, kwa sababu kama jinsi Yuda alivyokuwa wengine wanasema walipolalamika kwamba hii hela ni ndefu sana, oh, kwamba sijui tungetoa to feed watu wengi.
Amen.
The idea was not to feed watu wengi. Jamaa alikuwa anataka hiyo hela ingeuzwa apewe yeye ili aweze kuitumia for his own selfish needs. Lakini kama sisi tujifunze kumtolea Mungu the best. It could be our time, it could be the work of our hands, yani chochote, the best, the best. Kwa sababu jinsi Mungu alivyotuvalue na sisi, let's show the same value of appreciation.
Amen.
And that is our lives, our sacrifice, our worship, our commitment. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Karibu dada Salome.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Niseme tu kidogo kwenye upande ule ambao mnanisikia? Ya, upande ule najaribu kuangalia kama ulivyosema hiyo thamani ya hiyo mafuta ambayo ni kama ya mshahara mzima wa mwaka, ukikompea na zile vipande 30 ambavyo Yuda anakuja kupewa, yani ukijaribu kuangalia thamani ya huyu mama na Juda, ukiona hapo uzito unaona oh, wow. So inaonyesha ambavyo hawa watu wawili, mmoja anamuuza kwa thamani ndogo sana na mwingine anamuandaa kwa thamani kubwa sana, kwa sababu nafikiri wakati huo walikuwa wana kama mtu akifariki walikuwa wanamwekea maperfume au ya gharama ili mtu asinuke na vitu kama hivyo. So kwa Jesus aliona kama haya ni maandalio, japo wanasema kama Mary angelijua hivyo probably asingefanya vile, lakini I'm just seeing hiyo tofauti ya thamani ya mafuta ambayo ni ya mwaka mzima kama mshahara wa mwaka mzima na huyu vipande 30 ambavyo then ilikuwa kwa ajili ya kufanya nini, kwa nini watumwa, for slaves. So just to see the difference of the hiyo thamani ya kumuona Mungu katika maisha yetu, nijaribu compare nao watu wawili. Amen.
Amen. Asante sana. Amen. Basi ngoja tuendelee na mimi siko mbali sana na walioongea. Wakati wa Yesu mafuta yalikuwa yanatumiwa kwa sababu kuu tatu. Moja, kuwapaka mafuta wafalme na makuhani. Kwa hiyo tunakumbuka Daudi aliwekewa mafuta. Kwa hiyo mtu yote ambaye alikuwa katika sehemu ya position in power ya taifa la Israeli alikuwa akipakwa mafuta. Kwa hiyo hii pamoja na kuwa ilikuwa na ishara ya kusema kwamba anamtayarisha kwa maana, lakini vile vile ilikuwa ni to acknowledge that Jesus is the King of Kings. Amen.
Tunaona vile vile mafuta kwa wakati walikuwa wanapakwa kwa wagonjwa na watu waliokufa kama walivyosema wanani waliopita kwamba ili wasije wakanuka, kwa sababu wenyewe walikuwa wanawekwa kwenye tombs. Amen. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza hapa ni jinsi ambavyo haya mafuta tunajua kabisa jina la Yesu Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo ilikuwa kama ni nani, na vile vile nataka kidogo nitofautiane na dada Salome ambaye alisema kama Mary angejua. Mary alijua, Mary alikuwa na very close relationship kama alivyosema dada Kanana, alikuwa na very close relationship, na tunaweza tukajifunza kwa Mary vitu vingi tu. Kimojawapo alikuwa ni msikivu, alisikiliza na kaamini neno la Yesu kumwambia kwamba nitakufa na nitafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo alikuwa amejua, na hata majira wakati Yesu alivyosema kwamba tuendeni Yerusalemu, huko nitaenda nitakufa, alisikia akayaweka moyoni mwake, akayafanyia kazi. Mary alikuwa mnyenyekevu sana. Kwa wakati huo, wakati wa Yesu ilikuwa mwanamke haruhusiwi kuonyesha nywele zake, lakini yeye akatoa kinani chake akamnani Yesu na nywele zake, kitu ambacho ilikuwa ni aibu yani kwa mwanamke kuonyesha nywele zake, lakini alifanya vile kwa ajili ya unyenyekevu wake, akaona hata kile ambacho watu wanakionea aibu. Kwa hiyo anatufundisha sana Mary, tusiwe na aibu mbele za Yesu. If there is something I need to do for Jesus, let me do. It doesn't matter what people are saying. That's what we can jifunza. Alichokuwa anataka ni yeye kusudi lake moyoni mwake ni kwamba ampendeze Yesu. Lakini vile vile katika vitu vya thamani kama waliotangulia kupita, naamini kabisa ni kweli alikuwa prompted na Roho Mtakatifu. Je, na sisi Roho Mtakatifu anavyotu prompt kufanya vitu fulani ambavyo tukikitoa kinauma. Inaweza isiwe hela, inaweza kuwa ni huduma, inaweza kuwa ni kitu fulani ambacho ukikifanya unajua kabisa naumia, nadhalilika, nafanya hivi. How are we willing to do that kama Mary? Mungu atusaidie. Na kingine ni swali ambalo I'm posing for everyone. Je, tunatambua thamani ya Yesu kwetu? Mary alitambua ya kwamba unastahili every single thing that is precious to me. Mary alikuwa hajaolewa, yale alikuwa ni mafuta yake, amesave all her life since she was a child. Kazi alipoanza amesave, but she was willing to give it all to Jesus. Amen. Yeah, kwa hiyo ndio hiyo. Inakuja sasa tukiangalia Yohana 23. Yesu anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Yaani kwa siku zetu hizi ni jinsi gani tunamwabudu Mungu, ni jinsi gani we are willing to give up our life for Christ. That is nani huyu Paulo anaandika katika Waibrania 12 ya kwamba tuitoe miili yetu kuwa sadaka. Miili yetu ni sadaka kama Mary alivyoitoa sadaka ile thamani. Je, ni kwa kiasi gani tunaitoa miili yetu? Unajua kuutoa mwili, mwili wenyewe hautaki, inabidi tuulazimishe. Amen. Kwa hiyo tutaenda kwenye chakula cha mwisho ambayo ni mistari mirefu mirefu kidogo, Mathayo 14:35. Nimeunganisha na mambo ya huyu ndugu yetu Yuda. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina yake Yuda Iskarioti aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako litafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, akaketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akisema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yoyote ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu aliitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Kwa namna hii ndivyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, watakapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Amen. Kwa hiyo nakaribisha michango yenu. Amen. Naomba tuende to the point please, kwa ajili ya muda. We have only got 24 minutes. Amen. Karibuni sana. Tutakuja kuvirudia hivi vitabu, tutaenda very deep, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutakuja kuvirudia. Tunataka tu kupata ile bigger picture ya sikukuu ya Pasaka. Ndio maana nasema tumzungumzie zaidi Yesu, kwa sababu tutakaporudi mwisho huko, tutakapoanza tena chapter ya 5, ya 6, ya 7, tutafika tena 26, 27. Tutaenda very slow. Amen.
Karibu Jeni.
Asante. Mi nitaongea tu kidogo katika vitu kitu kama kimoja. Nitaongelea nini, yani kikombe. Umeona eh? Kikombe naona ni swala kama dhiki, majaribu, mateso ambayo mtu unaweza kupitia. Umeona? Na hii yote inakuwa katika safari ya hatima yako. Tunarudi pale pale mimi nilikuwa naongelea vita ya hatima. Umeona eh? Sasa na katika hichi kikombe Yesu anakipitia ili ile kitu ambacho tunajua huko mbele tutajifunza kwamba alikalimiwa nini majina yote apita yote na kila goti itapigwa. Ndo hii ni process. Sasa mimi na wewe kwamba lazima kuna vikombe tutavipitia, kikombe tutakipitia. Kwa hiyo hapa tujifunze hichi kikombe anachokipitia Yesu, hata sisi tunavipitia. Kwa hiyo tusichoke, na vile vile tukiendelea kuamini kwamba mapenzi ya Mungu afanye nini, yatimie. Na kingine tena kuwa kuna pamoja tunapopitia katika kile kikombe kutakuwa kuna kelele nyingi ambazo sasa inabidi sisi kama wanadamu tu tunamwangalia tu Mungu wa kuweza kutuvusha pale. Kuna wengine watakushika mkono kuvuka na wewe, na kuna wengine watakuwa kama kina Petro. Unaona hapa wanaahidi ma promise nyingi, lakini huko mbele tunaona hawatakuwa na wao. Kwa hiyo ndio swala langu kubwa sana, tunapopita kwenye vikombe, na kila kikombe kila mtu atapitia kwa wakati wake. You can be the whole family, husband and children, lakini kila mmoja atapitia kwa wakati wake na muda tofauti. Ni hilo tu, mbarikiwe.
Amen. Amen.
Kuna mwingine? Hakuna. Basi mwalimu endelee.
Amen. Amen. Kwa hiyo kwanza dada Salome alizungumzia kuhusu hela aliyopewa Yuda. Mathayo hakuelezea sana, lakini kina Yohana wameelezea kwamba vilikuwa vipande 30. Kuna hii pesa ambayo alipewa Yuda, alipewa kutoka kwenye sadaka za watu ambao wanaenda kanisani kumwabudu Mungu. Wakachukua yule high priest akachukua from sadaka kumuua Yesu. Sasa ngoja niwape historia kidogo ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walivyopewa hizi sheria za kwamba wakati wa Pasaka watachinja mnyama ambaye atakuwa anasimama kama ni ondoleo la dhambi kwa ajili yao. Hawa wanyama walikuwa wanatakiwa waende wakachinjwe kule kanisani, kwenye hekaluni. Walikuwa wanachinjwa na mapriests, alafu ile damu inamwagwa kwenye nani, alafu kuna nyama ambayo inachukuliwa kwa ajili ya mapriests, alafu baadaye wenyewe wanachukua ile nyama ya kwenda kula nyumbani. Lakini kutokana na watu sasa, taifa limekuwa kubwa na kuongezeka, ikawa inatolewa nyama moja, mbuzi mmoja, sijui mbuzi niseme kondoo, kondoo mmoja asiye na mawaa, anachinjwa huyo mmoja tu kama symbol for any other mnyama ambaye atachinjwa kwa wakati huo, wakati wa kusherehekea Pasaka. Kumbe Mungu alikuwa anawaandaa wenyewe, walifanya ni kwa kifikia, ni kwa urahisi, ni nani? Mungu alikuwa anawaandaa ili waweje, ili ikifika wakati wa Yesu anakuja, ili Yesu mwenyewe pekee, tunaona ni kondoo mmoja alikuwa anachinjwa nani hekaluni, ili Yesu pekee achinjwe kwa ondoleo la dhambi la watu wote, wenyewe bila kujua kwamba they were practicing what was to come. Well, that is what has, nani, ikaja kutokea kwamba na ile sadaka ambayo ilitumiwa, sadaka ambayo watu walitoa kwa ajili ya kumtolea Mungu, hiyo hiyo sadaka ikatumika kumnunua kondoo ambaye ni Yesu.
ili afe kwa ajili yao. Mmeona dadi similarities? Kwa sababu wenyewe huwa zile sadaka zao wanatoa kununua kondoo ambaye anafanyiwa nani sadaka ya Pasaka on the day, lakini kumbe Mungu amefanya amewachezea, sijui niseme amewachezea kama ni lugha nzuri mtanielewa, lakini kwamba they had to use the same, yes, they had to use the same money kumnunua Yesu ili Yesu awafie.
Amewakona.
How great is our God! I was amazed when I realized that. And then Yesu alihakikisha, tukija kwenda kusoma in deep nitawaonyesheni kwenye Pasaka kuna nini tuseme, kuna stages. Wakati wanapokula kile chakula cha Pasaka kuna stages, wanakula, wanakunywa, wanakula, wanakunywa, wanaimba, wanafanya nini, yani kuna stages kama tatu nne kabla hawajafikia sasa ndio mlo wa Pasaka umeisha. Lakini Yesu tunamuona wakati ana wale wanamuuliza tunaenda wapi kula, akawa kama vile hawaambii directly, kwa sababu angewaambia kwamba ni hapa ndio tutakula nani Pasaka, Yuda angetoka kwenda kuambia wale Mafarisayo where he is. Ina maana kile chakula kisingefika mpaka pale Yesu alipotoa mwili wake na damu yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo Yesu akafanya kama sio kama Yesu siku zote anawazidi akili, Yesu akawazidi akili. Kwa hiyo wale wakawa wameenda kwenye sehemu waliotumwa kwenda kuitafuta sehemu ambapo chakula kilikuwa kinaliwa, Yuda hakuwa among them. Kwa hiyo Yuda hakujua ni wapi. Kwa hiyo Yuda ni kama alishtukizwa, alipofika pale ndo mahali pa kula chakula. Sasa wakati wanakula, kabla hawajamaliza, wakati walivyoimba wimbo, huu mstari wa wangapi unatuambia? Wakati wameimba wimbo, walivyomaliza tu kuimba ule wimbo, Yuda akachoropoka, ndo akaenda kuambia. Na Yesu pale pale akamaliza ile ibada. Walikuwa ile Pasaka haikuisha. Kwa hiyo hii ni symbol to us kwamba ile Pasaka haikuisha, itakuja kuisha tutakapoenda mbinguni. Ndio maana tunaambiwa tukifika mbinguni kutakuwa na chakula cha mwanakondoo, kwa sababu chakula hakikumalizika ile siku. Amen. Yani nilivyojua hivi, I'm really looking forward kukula chakula cha Bwana na Bwana Yesu. Kwa hiyo this is what it is. Kwa hiyo Yesu akakatisha mlo haukumalizika, akakimbilia Getsemani. Amen. Kwa hiyo hebu tuende sasa huku Getsemane, ni parefu kidogo, lakini ndio tunaenda kumaliza. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani hapo baada ya kumaliza chakula itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaangua kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni Zeituni. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye upanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndio mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo yalivyopata kujiri?
Saa ile ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wale wakamwacha wakakimbia. Amen, amen. Mstari wa 56 ndio ulikuwa mwisho. Sorry, niliputa 53 kwenye nani. Nakaribisha maoni yenu, sio maoni, samahani, kila sana nasema maoni. Nakaribisha michango yenu, karibuni sana. Amen. Karibu Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naomba kuchangia hapo kutoka kwenye hizo sala ambazo Bwana Yesu alienda kuomba mara tatu. Obviously I can imagine kwamba kwa sababu tunajua kwamba yeye anajua the end from the beginning, kwa alikuwa anajua exactly what is going to go through, which is so so painful. Na tukumbuke kwamba ingawaje yeye alikuwa ni Mungu, lakini bado vile alikuwa kwenye mwili wa nyama. Kwa hiyo obviously he was experiencing the same pain as we do. I can imagine kama ingekuwa ni sisi ingekuwa. Kwa hiyo I believe kwamba alikuwa anaenda kuomba zile sala kutokea kwenye ile point kwamba alikuwa ni anawakilisha sisi kimwili, lakini tunajua kwamba Mungu angetaka kuondoa ile, could have done it in seconds, ingetokea, lakini I believe kwamba Mungu hakujibu ile kwa sababu tunajua kabisa kwamba imeandikwa kwenye kitabu cha John 14, I believe kwamba Jesus is the way. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio the only way, kwa hiyo hakukuwa na any other way but for him to go through the cross. So that's what I learned from nani hiyo point hiyo ya prayers.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sio kwamba Mungu alishindwa kumjibu au kuna nini, but it has to be that way kwa sababu he was the way. Kwa hiyo hatuna nani.
Amen.
Amen.
Na vile vile pana somo lingine hapo Sister Ima, kwamba Yesu kama unavyosema hapa tunaonyeshwa kwamba naye alikuwa ni mwanadamu, anaomba na jibu alijajibiwa.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatufundisha sisi tukisoma tujifunze kwamba kuna maombi tutaenda, no matter how painful it is, mapenzi ya Mungu tuyaache yatimizwe. Na anatufundisha kuomba kwamba kila tunapoenda kuomba, hebu tuwe tunamwachia Mungu mapenzi yatimizwe ya Mungu, especially pahali panapokuwa pagumu sana. Kweli unataka kutoka, lakini Mungu hataki utoke kwa sababu there is a kusudi behind it. And that's what Jesus was trying to show us na kutuonyesha njia. Kama ulivyosema, Yesu ni njia. Amen.
Okay. Basi naomba kama point inakuwa imeshaongelewa labda tuiruke, lakini naona kuna watu watatu. Kuna Dasalome karibu, then Victoria, then Auntie Doris. Karibu Salome.
Amina. Asante mama. Nimependa ambavyo naona kila mara ile 26:37 ambavyo inaonyesha Yesu hii kama ni mara ya tatu anaenda na watu wake wale wa karibu, James, John na Peter. Lakini japo bado unaona, nafikiri nyingine iko kwenye Mathayo 17:1-13 alivyokuwa amebadilika, na ile kwenye Luka 8:49-56. Lakini unaona hapa ni wale wale watoka karibu, lakini this time ni kama walishindwa kuomba naye. Kwa maisha ya kila siku pia nimeona ni kwamba unaweza ukawa na watu wa karibu, alafu na wakati mwingine ukawa na jambo zito, yani inabidi tu wewe mwenyewe ulizamie, uingie kwenye nini wanasema kwenye carpet yourself. They might not be able to stand for you. Kwa hiyo tusimind, kwa sababu wewe muhusika zaidi ndio unajua uzito wa ile calling au wa lile jambo. Na ndio maana nimeona kwenye ule mstari wa 42 hadi 44 anasema Jesus prayed the same word, akawa anarudia maombi yale yale, akawa na repeat. Kwa hiyo kwa sababu yeye alijua uzito wa kile ambacho Mungu yeah. Amina.
Amen. Asante sana dada yangu.
Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi siko mbali na wazungumzaji waliopita, nitaka niongelee umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi kwamba there is power in prayer. Kwa maana katika hii mistari ndo nilijifunzia kuamini kuomba kwamba maombi, prayer works, si ndio? Kwa sababu hivyo alivyokuwa Yesu alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni.
Lakini wenyewe unajua kipindi anawaambia kwamba kati yenu mmoja atanikana au baadaye itatokea hivi na hivi, kuna kabla jogoo hajawika mtakuwa umenikana mara tatu, si ndio? Wakati anamwambia Peter, kwa kutumia nguvu zako wewe mwenyewe unasema hapana, haiwezekani, you are my master, siku zote tuko wote, nitakukanaje? Hiyo ni kujiaminisha we mwenyewe. Lakini wakati anawaambia kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, alikuwa anajua, unajua. Kwa hiyo wange take that opportunity kuomba. Mimi ninaamini kwamba maombi yanafanya kazi. Hiyo hiyo udhaifu wao ni udhaifu wangu mimi pia. Mimi nina udhaifu wa kulala, ni udhaifu wangu. Lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza, hata kama ni nusu saa nikipiga magoti, yani mfano mzuri ni last night nilisema lazima niamke kuomba, lakini kwa sababu nilikuwa nimejiaminisha na nimeset alarm, hii alarm itaniamsha. Iliniamsha, lakini nguvu zangu mimi mwenyewe nilishindwa, unajua. Lakini ukimwamini Mungu katika maombi, so many times nikipiga magoti hata kama ni nusu saa, namwambia Mungu, naomba uifanye hii nusu saa igeuke kuwa masaa 3. Exactly itatokea hivyo hivyo, ataniamsha na nitaamka nina nguvu mpya. Kwa hiyo hawa walishindwa kujua kwamba maombi Mungu anayowaambia ni ya kwao wenyewe, yanafanya kazi, maombi yanafanya kazi, ndio as simple as that. Nitaka kuchangia. Amina.
Amen.
Amen. Karibu Doris, then Beatrice.
Shalom wadada, naona nilikuwa niongelee maombi lakini imeongelewa, niongelee kikombe. Nafikiri kuna dada aliongea. Cha kwanza nimeona tena Yesu amerudi bustanini, kwa hiyo inaturudisha pale mwanzo kabisa Adamu alivyotenda dhambi. Alafu maombi yake yalikuwa so painful kwa sababu ya hichi kikombe cha hasira ya Mungu ambacho alitakiwa akichukue kwa kila mmoja. Kwa hiyo alikuwa anaomba kama hiki kikombe kiniepuke, lakini kuna mmoja amesema kulikuwa hakuna njia ingine, ndio maana akasema mapenzi yako yatimizwe. Ilikuwa Yesu afe na hakuna njia ingine without Jesus. Yeye ndiye njia na kweli na uzima.
Na uzima.
Mbarikiwe sana, it's so powerful.
Amen. Amen.
Bustanini alafu another bustani. Hayo ya maombi wengine wamesema tuombe bila kukoma.
Amen.
Alirudi 3 times, anaomba exactly the same, lakini hakujibiwa. Kuna siku dada Rebecca alisema alijibu Mungu akasema hakuna another person, is only you, unatakiwa ukinywe hiki kikombe, hakuna mwingine wa kukinywa. Kwa hiyo alivyojua akasema mapenzi yako yatimizwe na iwe kama ilivyo. Kwa hiyo akamshinda yule Adamu wa mwanzo. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Naona nimemruka Jenny. Jenny, naomba nimruhusu Beatrice alafu nitakurudia wewe. Okay? Karibu da Beatrice.
Okay.
Asante, sorry, naona mimi nilikuwa natafuta speaker, sijui nika raise hands. I'm really sorry.
Ah, okay.
Naomba muendelee.
That's fine. Oh, okay.
Nimebarikiwa kwa kweli kujoin hii group. Asanteni sana.
Amen.
Amen.
Naendelea kuwasikiliza.
Amen.
Amen. Barikiwa. Karibu Jenny.
Amen.
Umejimute Jenny.
Aha. Nasema hivyo wadada wengi tayari washaongelea pointi nyingi. Sasa mimi naomba niguse tu kwa sisi binadamu tunapopitia katika maisha ambayo hapo katika Yesu alikuwa anapitia hapo. Kwa Mungu mimi nimechukulia kwamba mimi na wewe kuna muda tunafika sehemu inaitwa Getsemani. Getsemani kama mimi nimechukulia njia panda, kwa sababu Yesu tayari alikuwa anajua kwamba hii lazima mimi nipite. Kwa hiyo alikuwa bado roho yake iko lazi, lakini mwili ulikuwa bado unakataa. Kwa hata sisi tunapopita katika vikombe, kwa sababu mwanzo nimeshaongelea kwamba vikombe, nimechukulia katika vikombe ni mapito tunapita nayo. Sasa katika tukifika sehemu ya njia panda, bado tumkumbuke Mungu, kwa sababu pamoja na Yesu alikuwa anaona kwamba hii lazima nipitie, lakini akaendelea kwenda kumuomba Mungu. Kwa hiyo na sisi tunapofika Getsemani yetu tukalie tu na Mungu, maana kuna wengine ndio wanapokata tamaa, hata wenye wokovu wameomba, wanaona mambo hayaendi, ndio wanapokata tamaa. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwa kama Yesu, aliomba mpaka dakika za mwisho, japokuwa alijua kuna maumivu atayapitia, lakini still bado alisimama na Mungu. Hilo la kwanza. La pili, nimejifunza kwenye swala la maombi kwamba kuna wengine walilala. Kwa nini walilala? Kwa sababu katika maombi kuna maombi ya aina mbili, ambao kuna maombi ya dhabihu alafu kuna maombi ya kawaida. Maombi ya dhabihu ni yale unaweza mtu kuanzia siku saa 6 mpaka saa 8 au saa 9 mpaka huko alfajiri saa 10, kwa sababu jiulize, kuamka hiyo mida is not easy, na Mungu vile vile anapenda kitu chochote ambacho kimebeba nini? Dhabihu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu na sisi atupe njia alizopita Mungu, alizopita Yesu katika maombi yake ya dhabihu, kwa sababu hata muda wa dhabihu nao Mungu huwaga anapenda sana mtu ambaye anajitoa, ni kama sacrifice, ndio.
Wengine huko nyuma walikuwa wanataka kafara, mimi I call sacrifice. Ni muda wa kulala, unaota, lakini wewe umeamka kumtafuta Mungu. Barikiwe.
Amen, amen.
Amina.
Asanteni sana. Kwa hiyo asanteni wote kwa michango yenu yote, ilikuwa ni mizuri na ni valid. Neno la Mungu linatuambia tujifunze. Mimi nilivyoona, kwanza tunatakiwa tujifunze kwa Yesu kuomba kusudi la Mungu litimie. Tusiwe selfish kwamba Mungu hiki ndo nataka, mimi Mungu nataka ukinipa hiki, yani tunajaribu kumbribe Mungu sometimes. Mungu ukinipa hiki, yani nitakuwa nafanya kazi yako, sitaacha, au nitakuwa nitatoa sadaka. Unambribe, you don't have to bribe God. Muombe Mungu kusudi la Mungu litimie.
Amen.
Amen.
Kingine ambacho tunaweza tukakiona, maombi yanaweza yasiondoe jaribu, lakini likakutia nguvu. Mathayo hakuandika sana, lakini tunaona katika wengine wameandika kwamba malaika wakaja kumnani Yesu, kumcomfort Yesu. Kwa hiyo saa nyingine kuna majaribu ambayo tunatakiwa tuombe kama walivyosema wengine. Unaweza ukakuta watu wote wamekuacha, na ni kweli. Mimi siku zote huwa mimi najua huwa tunazungumzaga sana hili kwa sababu tulishali face wote wawili, najua na nyinyi mnaweza kuwa mmeface, lakini we have our testimonies where ambapo mimi binafsi nilikuwa nauliza, mbona sioni mtu anayeniuliza naendeleaje? Mbona simuoni mtu anayekuja? Ukimuuliza mtu akikupigia simu anaomba hela, ajui mimi naumwa, ajui nimetoka hospitali nimeambiwa nini. Kuna wakati nilikuwa nimeambiwa hata siku zako za kufa haziko mbali, lakini nobody cares, all they care is your money. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba kwa wakati kama huo mpaka unajiuliza why. Nilikuwa najiuliza sana mpaka nilivyokuja kupata hii neno kwamba sometimes God remove everyone so that you can be with him alone na kumwangalia yeye. Kwa hiyo tunamwona Yesu hapa akawa sasa anaongea na babake tu, amebakia na babake, kina Petro analala. Kwa hiyo tusiwe tunalaumu watu. Mimi nimejifunza kutokulaumu mtu yoyote katika maisha yangu. You do not show up, I'm not mad. I don't get mad. I don't get. Kuna operation nyingine nimeshawahi kwenda, niko peke yangu, manesi wananiacha saa nyingine inauma kibinadamu, nilikuwa nalia, yani nalia nasema where are other people? There is nobody. I'm on my own. I'm crying and then I'm like, okay, unataka tuahirishe labda? No, twendeni. Naenda. That is how life is. God has taught me that. Kwa hiyo tuwe tunamwangalia Yesu. Alikuwa ana make focus kwenye kusudi la Mungu. We have to focus kwenye kusudi la Mungu. Ukijua kusudi la Mungu, you will never be troubled. Amen. And then tunajifunza kitu kikubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu anaonyesha, yani mimi nilichojifunza, Yesu anajua udhaifu wetu. Umeona? Yani yeye ndio kuhani mkuu. Ile alivyokuwa anaonyesha pale, pana ubinadamu ule wa kusema what are you doing? Why are you not praying with me? Ule ni ubinadamu ambao hata mimi na wewe tunaupata. Cha muhimu, don't dwell on that ubinadamu. Inaweza kweli kikakuma, lakini pick up yourself. Kama Daudi, neno la Mungu linatuambia Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Na wewe jitie nguvu katika Bwana, useme okay, I think what God is trying to say to me ni kwamba natakiwa nimtegemee na nisiangalie watu au vitu au chochote. Neno la kumalizia, neno namalizia kuhusu Getsemane. Waebrania 4:16 inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu atusaidie kama neno la Mungu linavyomalizia nao mstari wa 16, tukikaribie kitu cha neema kwa ujasiri. Bwana Yesu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator. Amen.
Amen.
Ubarikiwe. So powerful.
Barikiwa sana Profesa.
Barikiwa sana Prof. Moderator, kuna michango huko kwenye chat.
Ngoja tuangalie ambayo kama sio haijirudii. Okay. Amen, amen. Nilimaanisha. Okay, hiyo tulishapita, hiyo alikuwa ameongelea. Okay, kuna anasema Da Salome anasema alikuwa amemaanisha Mary angejua hiyo kupaka mafuta ni matayarisho ya Yesu kufa, labda asingefanya vile alivyompenda, maana ilikaa kispiritual zaidi. Lakini kwa hapo na mimi naweza nikasema bado naweza nikasema no, kwa sababu kwa mimi, that is me thinking, kwamba yeye kwa vile alimpenda na alijua ile siri, that's why she did what she did.
Yes.
What the chapter reveals to us, that is Sister Rosemary, God is the all-knowing God.
Nothing is hidden from him. He knows each one from us, from our beginning to our end. Therefore, he will need to have the revelation of the word of God via his Holy Spirit. We need to make Matthew 6 verse our lifestyle. That is very fine. I agree with you, Sister Rosemary. Lakini kuna vitu vingine tukisoma hapo, labda that is me. Nilipokuwa nasoma, nilikuwa nasema hivi, kwa nini Yesu alipokuwa ameanza alikuwa anawaambia wewe utanisaliti, wote wanakataa hivi hivi hivi, kwa sababu alijua. Kwa hiyo kama ilikuwa ni secret na kama ilikuwa tu kama ni kila kitu Mungu amekipanga kiwe kama kilivyo, na wote tunajua kwamba Mungu alivyokipanga ndivyo itakuwa, lakini nafikiri bado kungekuwa kama Yuda, hata Yuda pale alipokuwa amefikia Yesu akamwambia wewe umesema, angekuwa na spirit ya nini na roho ya msamaha, maybe we don't know, maybe angeweza kusema nisamee, labda angechaguliwa mwingine, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo yetu. Lakini na believe kwamba kadri somo linavyokwenda, tutakapokuja kufika huko mbele tutapata pointi nzima ya maana. Mungu awabariki wote kwa michango yenu. Sijui kama kuna mchango mwingine ambao nimeuacha. Yeah. Naona Dada Salome amenyosha mkono tena, sijui una kitu cha kuongea.
Kidogo tu kuna kitu fulani nilisoma kidogo sehemu ikawa inaelezea maana ya Gethsemane, like it means oil press. Kwa hiyo ni kama vile alipokuwa pale Bwana Yesu ni kama alikuwa pressed and squeezed to the maximum, ndio maana tunaona hizo depression na nini na nini. Just iko kipoint tu nataka niongezee. Yes, Mungu atubariki.
Oh, okay. Ni kweli kabisa, yeah, ni kweli kabisa kama ambavyo wote tuna believe kwamba neno la Mungu tu ndilo litasimama.
Yeah.
Na hata kwetu kuna vitu ambavyo tunajua kabisa Mungu ameviweka vitasimama. Lakini ili tusubirie tumalizie hizi sura tatu tuweze kupata the real meaning ya Pasaka, yeah, tutaishia hapa, tutaahirisha kipindi kwa leo, alafu naomba wote msikose next week. Sasa kabla hatujafunga, nina tangazo moja. Kwanza nikaribishe kama kuna wageni, tunawapenda sana, karibuni sana wageni. Sijui kama mtapenda kutusalimia ambao sijawaona, mseme tu kidogo, tunapenda wageni, karibuni. Oh. Naona kuna Lilian, umenyosha mkono au ni bahati mbaya?
Nimenyosha mkono, nilikuwa napenda kusalimia. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina, karibu sana.
Nashukuru sana kwa neno la leo, nimebarikiwa sana na nimefurahi sana kuwa na nyinyi siku hii ya leo.
Amen.
Nilikuwa nimeingizwa na dada Martha, lakini kwa kipindi hicho cha nyuma zote nilikuwa nafanya shift za weekend. Leo ndo nimebarikiwa kuwa off, nikasema ni join nisikilize kidogo.
Okay. Amen. Karibu sana, karibu tena na tena, na Mungu aendelee kukupa muda ili uwe na Amen.
Nashukuru sana, asante, nashukuru sana.
Mwingine, kuna mgeni mwingine?
Ni mimi hapa Beatrice. Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristu.
Amina.
Nimebarikiwa kwa kweli kujoin hii group kwa siku ya leo. Najua nimeingizwa kwenye hii group na Vicky, lakini Victoria actually Malinzi, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuingia kwenye hii group.
Yeah.
Kila siku napitwa, yani sijui kwa nini, lakini leo Mungu ni mwema, nimeweza Amina, amina.
Wakati uliokubalika ni sasa.
Nashukuru na neno la Mungu la leo kwa kweli limenibariki. Nashukuru sana, mbarikiwe wote.
Amen. Amen.
Barikiwa sana Beatrice.
Amina. Mbarikiwe wageni wote, tunapenda wageni.
Amen.
Sasa ili yeah.
Asante.
Na wote mnaokaribisha wageni pia na nyie Mungu awabariki, kwa sababu tunajua wote tunaitenda kazi ya Mungu. Amen. Sasa nitakwenda kufunga kwa maombi, lakini kulikuwa kuna matangazo machache ambayo nilikuwa nataka nitangaze, lakini nafikiri what I'll do, nitaweka kwenye group, nitajirekodi alafu nitaweka ili hata wale ambao hawapo leo waweze kusikia. Labda kwa wengi, kwa nyinyi ninapoangalia screen naona wengi ni kama wageni, kwa hiyo mtajifunza huko huko, lakini itakapobidi maybe next week nitaongea tena. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwanza tunasema asante sana kwa sababu unatupenda. Tunasema asante kwa ajili ya mtumishi wako Rebeka ambaye ametufundisha. Umemtumia tu, tunajua ni chombo ambacho umekitumia. Tumeweza kujifunza Mungu wa mbinguni na kujua upendo wako na ambao umekusababisha ukamtoa mwanao pekee ambaye ameenda kuteseka kwa ajili yetu.
Baba, tukiwa tunakukumbuka kipindi hiki, katika kipindi hiki, katika wakati huu, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako. Tunajua wewe ni love. Mungu, tunaomba utusaidie tuendelee kuujua upendo ulio mkuu kwetu na tuendelee kuuishi. Ninasema asante kwa ajili ya kila dada, nasema asante kwa ajili ya kila mama. Mungu bariki kila mmoja. Ninajua katika kipindi hiki, Mfalme wa mbinguni, walio wagonjwa wataenda kupona, kwa sababu tunajua kwamba wewe ulipigwa kwa ajili yetu ili tupone, tuwe wazima, tuwe salama. Mabaya yote yalichukuliwa na wewe Yesu. Hivyo tunasema asante kwa upendo wako Mungu, asante kwa upendo wako Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako tukisema asante Baba, bariki kila mmoja, endelea kubariki hata wote waliochangia, Mfalme wa mbinguni, endelea kusaidia hata next time wapate wisdom zaidi ya kuchangia zaidi, ili tuendelee kujifunza na kujua upendo wako kwetu. Baba, tunasema asante, tunakushukuru tukijua kwamba wewe ni mwema na umetenda kwa sababu umetupenda. Asante kwa somo la leo na asante kwa kila mmoja. Tumeomba na kuamini kwa kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.